Tunapata udhamini mkubwa kutoka kwenye chuo kinachotoa elimu za biashara au elimu ya biashara kwa maana CBE, College of Business Education, chuo kinapatikana katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza pamoja na Mbeya. Lakini katika campus zake zote kinatoa elimu tofauti tofauti, kwa maana kinatoa course tofauti tofauti. Lakini ukirudi kwenye campus ya Mbeya pekee inatoa course takriban 4: procurement and supply chain management, marketing, accountants pamoja na business administration. Na katika kozi hizo unaweza ukasoma katika level ya certificate, diploma, degree, postgraduate pamoja na masters. Na pia ukitaka kuwapata unaweza ukawapigia kupitia namba 0716 80 36 64, ama ukitaka kufanya application unaweza ukaenda kwenye website yao ya www.cbe.ac.tz.
Yes, ni Silvanus Karangura niko naye hapa tukizichakata na kuziangaza taarifa za kimichezo na burudani. Moja kwa moja sasa twende tukalikunjue lile jamvi letu, jamvi ambalo limesheheni taarifa nyingi kweli kweli za kimichezo na burudani ambazo tumezichakata na kuziangaza kwamba zinakufaa wewe mtazamaji wetu wa Baharia TV. Sehemu ya kwanza tunatua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba wana Runyas ambao walikuwa wanahusishwa kumnasa winga Teleza kutoka AS Vita Club Elie Mpanzu, lakini dili hilo limeota mbawa baada ya mchezaji huo kuopt kwenda kucheza kunako Ubelgiji, mojawapo ya timu zilikuwa zinamhitaji huko kunako Ubelgiji. Silvanus, Simba dili la Mpanzu limeota mbawa, nadhani za kusema Simba wanaweza kuathirika na dili hili la kumkosa Elie Mpanzu kwenye kikosi chao.
Kusema za ukweli, kwanza labda kidogo nipitishe kwenye sakata namna ambavyo lilikuwa. Simba wamepeleka takriban ofa tatu kwenye kikosi cha AS Vita, kwa maana wakionyesha nia ya kumhitaji. Kwanza ni mchezaji mzuri, maana yake ukizungumzia kwa maana Simba wamepoteza, unaweza ukasema yes wamepoteza kwa sababu ni mchezaji ambaye kama angeingia kwenye kikosi cha Simba kuna kitu cha ziada angeenda kukiongeza. Nafikiri tushaelezea sifa zake, labda kwa uchache tukirudia, huyu ni mchezaji mzuri sana kwenye eneo la wing, ana uwezo wa kucheza namba 11 wing wa kushoto, ana uwezo wa kucheza namba 10 na namba 7, ana uwezo wa kucheza nyuma ya striker kwa maana namba 10. Lakini pia katika maeneo yote haya ambayo Elie Mpanzu anacheza, ana uwezo mzuri sana wa kufunga, ana uwezo wa kukokota, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kutoa pasi za mwisho, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji ambaye ana impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo hizi kelele ambazo Simba zimeibuka kwa muda mrefu juu ya sakata la Kibu Dennis, nafikiri kama wangempata Elie Mpanzu angeweza kutibu kwa sehemu kubwa na angeweza kusurplus kwenye kile ambacho Kibu Dennis amekifanya. Lakini kingine ni mchezaji ambaye wachezaji wa Kikongo na nchi ya Tanzania wana vinasaba vizuri sana. Yaani wana DNA nzuri kati ya Watanzania na Wakongomani. Kwa maneno mengine, kwa Mkongo kwa Tanzania kwake ni kama second home, kwa Mtanzania kwa Kongo ni kama second home. Yaani akiwa na Wakongomani Mtanzania anafeel yuko nyumbani na Mkongo the same. Sasa dili hili mara ya kwanza Simba walipeleka ofa ya takriban dola 100,000, zaidi ya milioni 250 ikakataliwa. Mara ya pili dola 150,000 ikakataliwa. Mara ya mwisho dola 200,000 ambayo ilikuwa na zaidi ya milioni 500 na yenyewe ikakataliwa. Lakini mara ya mwisho tulipata kumsikia pia yule anayemsimamia, kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikizungumza namna ambavyo wachezaji wanamilikiwa nchini Kongo ni tofauti kidogo na nchi ya Tanzania. Kongo mchezaji anamilikiwa na mtu, Tanzania pamoja na mataifa mengine wachezaji wanamilikiwa na virabu. Inawezekana kuna usimamizi kwa maana zile agents, wale wanaosimamia maagent wanawasimamia wachezaji, lakini kwenye issue ya umiliki mchezaji anakuwa na umiliki wa timu, especially kwa yule mchezaji ambaye anakuwa amesaini nini, amesaini contract. Lakini kwa issue ya Elie Mpanzu inaonekana wale wanaomiliki ndio walikuwa wanaleta kikwazo, kwa sababu ilionyesha AS Vita ni kama walikuwa wako tayari kwa maana ya kumpata Elie Mpanzu. Lakini ukigeuka upande wa pili inaonekana hivi vilabu kwa maana ya yani kwa maana ya AS Vita pamoja na Simba Sports Club walikuwa wamekubaliana kimsingi kabisa in principle kumpata huyo mchezaji, lakini kadri mambo yalivyokuwa yanaendelea agency yake inakataa. Lakini mara ya mwisho Elie Mpanzu, kwa sababu katika ile orodha ya vilabu vilivyokuwa vinamhitaji, kuna moja kati ya vilabu nchini Ubelgiji vilikuwa vinamhitaji, na of course sio klabu ndogo, klabu ambayo amepita Mbwana Ali Samatta Popa, KRC Genk, klabu ambayo amepita bwana mdogo Kelvin John almaarufu kama Mbappe, lakini Mbwana Ali Samatta ndiye ambaye alishaini zaidi, walionyesha kumuhitaji Elie Mpanzu, na wao walituma invitation letter kwa maana ya kwa wale ambao wanamiliki Kumkaribisha ndani ya kikosi cha KRC Genk, na wao kumuita ndani ya kikosi cha KRC Genk sio kwa kwenda kumsajili. Walikuwa wanamuita sio kumsajili moja kwa moja, afanye majaribio. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe, Elie Mpanzu amecheza mechi juzi tu hapa ya kirafiki kati ya KRC Genk na moja kati ya timu ambazo zinatoka huko huko Ulaya. Amefunga moja kati ya magoli, mechi ikiisha kwa sare ya goli 3-3. Kwa hiyo utaona Elie Mpanzu hivi tunavyozungumza right now, speaking right now, ni mchezaji ambaye yuko kwenye taifa la Ubelgiji, yuko kwenye kikosi cha KRC Genk, anafanya majaribio. Maana yake kwa dalili zinavyoonekana, dili yake itaenda kufaulu. Na kwa nini dili ya Mpanzu itaenda kufaulu? Nilikuwa naelezea kwenye kipindi kilichopita vitu ambavyo vinaweza vikawafanya, moja kati ya sababu au factor ambayo inaweza ikawafanya club iweze kumhitaji mchezaji ni pamoja na taifa ambalo anatoka. Taifa la Kongo ambalo anatoka Elie Mpanzu, wachezaji wengi sana wa Kibelgiji wanatoka Kongo, wanacheza katika soka la Ubelgiji. Wakina Elisha amecheza kule, winga yule Mkongomani ambaye amecheza pia kwenye klabu ya Young Boys, amecheza kwenye soka la Kongo. Wakina Batunsika wanacheza kule kwenye soka la Ubelgiji. Lakini Moto San wanacheza kule, lakini pia na kiungo wao mmoja anaitwa Bagonda ambaye alikuwepo pia kwenye timu ya taifa ya Kongo, anacheza kwenye ligi ya Ubelgiji. Lakini pia Kongo na Ubelgiji hawa wote ni Anglophone, wanazungumza lugha ya Kifaransa vizuri. Kwa hiyo utaona Elie Mpanzu ataenda kuadapt kwa haraka sana kwenye taifa la Ubelgiji. Lakini pia Kongo ni taifa ambalo wanaruhusu ile tunaita dual citizenship, wanaruhusu uraia pacha, na moja kati ya nchi ambazo Wakongo wengi wanaenda kufanya nao uraia pacha ni pamoja na taifa la Ubelgiji, ni pamoja pia na taifa la Ufaransa. Nitakwambia kitu, mmiliki wa kikosi cha timu ya TP Englebert Mazembe, nikimzungumzia Moise Katumbi Chapwe, ana uraia wa Ubelgiji, ana uraia wa Kongo. Kwa hiyo utaona kuna urahisi fulani au kuna uwepesi fulani mchezaji kutoka Kongo akiwa anaelekea kwenye taifa la Ubelgiji anaweza akapata uwepesi, kwanza kwenye communication, kwa maana wa mawasiliano, lakini pia tayari wachezaji wa Kikongomani washaonyesha performance zao wakiwa wanacheza kwenye ligi ya Kongo, kama ambavyo nimekutolea mfano huyo Bagonda kiungo mshambuliaji, huyo Moto Sami mchezaji mmoja ana manywele mengi hivi, yuko kwenye timu ya taifa ya Kongo, amecheza ligi ya huko ya Ubelgiji. Lakini hao akina Elisha, yule winga Elisha ambaye aliwahi cheza kwenye klabu ya TP Mazembe, baadaye akatoka akauzwa Young Boys, amepita pia Ubelgiji. Lakini pia kuna msululu wa wachezaji wengi ambao wamepita kwenye timu za Ubelgiji. Kwa hiyo utaona Elie Mpanzu kwa kile ambacho anakifanya, maana yake ile sakata la Simba kumuhitaji na mchezaji akishaenda barani Ulaya, hamna club tena barani Afrika ikawa ni rahisi kuweza kumpa, especially kwenye hivi vilabu vya ukanda wetu. Kwenye ukanda mwingine mfano kule Misri, National Al Ahly washaonyesha huo ujasiri, mchezaji anaenda Ulaya baadaye anarejea. Mfano wake ni Imamu Ashol, alienda Midtjylland kule Denmark, baadaye akarudi akasajiliwa ndani ya klabu yao. Mfano mwingine Percy Tau alienda Brighton and Hove, baadaye akasajiliwa tena National Al Ahly. Lakini kwa klabu kama Simba, vilabu kama Yanga, vilabu kama Azam, ni ngumu mchezaji kwenda Ulaya afu aweze kuja kumsajili, hata kama performance yake itashuka. Kwa sababu gani? Thamani yake inakuwa imepanda. Yaani hata pale ambapo performance yake itakuwa imeshuka kwenye klabu ya KRC Genk, itakuwa ni ngumu sana kumuafford kwa sababu ya mshahara wake, kwa sababu hata ile signing on fee anaweza akahitaji kiasi kidogo cha pesa tofauti na alichosajiliwa KRC Genk au KRC Genk wakahitaji, lakini Simba ikawa ni ngumu zaidi kumuafford. Ni kama vile ambavyo tunaona ardhi ya Tanzania hivi tunavyozungumza, hakuna klabu ambayo ishawahi kumsajili mchezaji kwa zaidi ya kiasi cha milioni 700. Na hiyo milioni 700 inayozungumza, klabu ya mwisho kufanya hivyo ni Azam walivyomsajili Gibril Sillah. Taarifa ambazo tulizozipata kutoka ndani, Gibril Sillah ndio mchezaji pekee ambaye kwenye ardhi ya Tanzania alisajiliwa kwa pesa nyingi. Kwenye engo ya kuuza, huwa tunaweza tukauza mchezaji kwa thamani zaidi ya hiyo. Kwa hiyo dili ya Elie Mpanzu, winga mshambuliaji, mchezaji ambaye anaweza kucheza kwenye maeneo mengi kwenye eneo la ushambuliaji, naweza nikasema Simba tayari wamemkosa, kwa sababu hata kama akifeli, ambao dalili hiyo sioni kama ataenda kufeli au majaribio, kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye sehemu ya majaribio yake alinyanyuliwa na mwalimu wake wa kikosi cha KRC Genk kutokea bench kwenda kuingia, wakati KRC Genk wakiwa nyuma kwa magoli 3-2, wakiwa wamefungwa magoli 3, ananyanyuliwa yeye anaenda kusawazisha goli la 3. Kwa hiyo utaona ni mchezaji ameanza kuadapt kwa haraka kulingana na hayo mazingira ambayo nimekuambia. Elisha Singambi.
Yes, ni Silvanus Karangura akieleza kwa uzuri kabisa sakata la Elie Mpanzu Kwenda kwenye kikosi cha Wanarunyas. Lakini Silvanus, moja ya vitu ambavyo Elie Mpanzu aliweza kuvizungumza kabla hajatoka kule Kongo, alisema anatamani kucheza sana kwenye ardhi ya Tanzania, hususan kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini siku zote ndoto za kila mchezaji ni kwenda kucheza barani Ulaya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.